Mtazamaji wa Ayo TV, leo kwenye Ayo TV tunaye mtangazaji wa Clouds E, namzungumzia Shadee Miss Rock. Mambo? Wako vizuri?
Poa, vipi? Bomba tu.
Pole kwanza kukuvamia.
Ah, yeah, kwa kweli lakini it's okay.
Okay. Umesherehekea birthday yako kipande cha Dubai. Kwanza ilikuwaje?
It was fun, it was nice. Nilienjoy. Ilikuwa ni raha, new experience kwa sababu nilikuwa naingiza miaka kadhaa kwa nikataka kushare miaka kadhaa nikiwa sehemu nyingine, kuexperience miaka kadhaa nikiwa sehemu nyingine. Well, sio kitu kipya kwa sababu siku ni ile ile, lakini hamna jambo jipya, basi tu mwenyewe tu kujipa furaha.
Miaka mingapi?
Ndugu yangu, tuyaache tu haya miaka na 37 tena.
Wow. Ni la kweli au ni uongo?
37.
Kweli? Mbona bado unaonekana mrembo hivyo?
Kweli na 37 mimi. 37 and I'm beautiful.
Sawa, kuna watu wa kibongo wote marafiki zako ulishia nao?
Nani?
Marafiki wote hapa wa kibongo nini?
Ambao walikuwa huko? Na siku.
Ilikuwa wewe na nani, familia au nani?
Mi na marafiki.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapo tuliona umeposti picha ya mkono mzuri ukaweka na kopa la love. Ni nani yule?
Mkono tu. Yeah.
Wengi wanatabiri kwamba ndo mpenzi wako mpya.
Sijasema, wanatabiri tu, tushazoea kwamba kwenye mitandao ya kijamii ukiweka picha wao wataweka caption. Kwa hiyo mi nimeweka picture nikasema asante, wao wamejalizia mpenzi nini, basi.
Okay, na kwa kipindi cha nyuma usha kumpostigi mpenzi wako labda ukatoa?
Sijawahi kumpost mpenzi wangu nikamtoa. Mi nimekuwa nikiwa msiri sana na mapenzi yangu, sio? Nishawahi
Tulete.
Nimeshawahi kuwa kwenye mapenzi lakini sikuwahi ku post picture ya mpenzi wangu. Na niko kwenye mapenzi lakini sitowahi kupost picture ya mpenzi wangu.
Okay.
Itabaki tu watu kujiuliza huyu ni nani, kabla gani, wa wapi, kama ina ambavyo iko sasa hivi, kwa sababu naamini kwamba kwa sisi ambao tupo katika kioo cha jamii ni kwamba ukiexpose mapenzi yako watu ni rahisi sana kukuharibia ama kujudge ama kukufanya uwe disappointed in any way, kwa sababu nimejifunza hivi kuona wenzangu ambao wana post pictures za labda wapenzi wao wanakuwa attacked, sidhani kama watakuwa wanajisikia vizuri. Kwa mimi nikaamua ama nimeamua iwe siri, iwe kificho, nisi expose chochote kuhusiana na mpenzi wangu, niko naye, siko naye, hakuna mtu ambaye atajua.
Okay.
Kwa hiyo ule mkono utabaki kuwa mkono, nimeandika thank you, kama wewe utaona ni mpenzi wangu, kama utaona ni mume wangu, kama utaona it's okay.
Sawa, lakini ni mtu ambaye alikuchukua akakupeleka kule Dubai.
Kwa hiyo mimi siwezi kujipeleka mwenyewe Dubai.
Yaani kukupa company.
Yeah, lakini sio mara yangu ya kwanza kwenda, ni sio mara yangu ya kwanza kwenda, ni mara ya 4 kwenda Dubai. So this time round nimeenda na yule mtu ambaye nimemwandikia thank you pale mwenye mkono.
Ni Mwarabu, ni mzungu, ni nani?
Ah, babu we.
Sawa, kwa mapenzi yako yaliyopita ulidate na mbongo?
Yeah.
Ulikuwa unafanya naye kazi?
No, no, no.
Hujawahi kudate na mtu unafanya naye kazi?
Sijawahi kudate na mtu ambaye nafanya naye kazi.
Alikuwahi kukuumiza? Maana ilisemekana huko kuna stress za mapenzi na nini.
I'm not ashamed ama kuwa embarrassed kwamba nilishawahi kuumia kimapenzi. Yes, ipo na kila mtu anapitia. Na naamini hata wewe umeshawahi kupitia. Yaani hiyo ipo katika maisha ya kila mwanadamu. Usipopitia maumivu ya mapenzi then haujui what is love.
Yeah.
Love ni maumivu ambayo utakaosikia baadaye. Hayo ndio maumivu. So yeah, nilipitia and I'm okay and I've moved on.
Okay.
Yeah.
Mpenzi wako anamilikiwa na mtu ambaye uko naye karibu?
Hayo mimi siyajui ndugu yangu.
Huyo wa zamani sasa.
Huyo zamani hata hayupo hapa tena.
Yuko wapi? Yuko wapi? Tuambie alivyo.
Au huyo, hebu rudia tena swali langu.
Mpenzi wako wa zamani na mtu ambaye aidha uko naye karibu.
Zamani anamilikiwa?
Sababu umesema si mtu unayefanya naye kazi.
Yani ex wangu kwamba anamilikiwa na rafiki yangu na
Au mtu ambaye unafanya naye hata kazi.
No, no, ex wangu hamilikiwi na mtu wangu wa karibu. Ex wangu hayupo. I've never dated any guy ambaye ninafanya naye kazi. Bas.
Okay, na hamna tatizo na mtu ambaye ana date na ex wako au hata ufahamiani naye?
Siwajui, mi siwajuagi. Siwajui my ex, I mean, ex wangu na mimi mwenyewe tukionana poa, mambo vipi, fresh, bomba, hamna noma.
Nikikutana na demu wake, kama tutasalimiana poa, tusalimiani fresh.
Okay.
You know what I mean? But mimi na kwa sababu yeye ni mwanamume, kaamua kufanya maamuzi yake kwamba me and you, it cannot work. Kwa hiyo wacha ni move on to something ambayo itaweza kuwork. So na respect hicho kitu. Kwa mimi nikisema kwamba nitaweka chuki kwa ex wangu ambaye labda ame move on into something else, itakuwa basi mimi sija move on.
Okay.
Lakini ukiwa ume move on na umeshaendelea na vitu vyako, hata mkionana na ex wako bomba fresh inakuwaje, ukionana na demu wake inakuwaje, shwari bomba, mambo yanakuwa fresh. Yeah, that's it. Because hivyo inaonyesha kwamba umeweza ku move on na you are matured enough ku understand vitu ambavyo vinaendelea.
Time yako ya kuambia mashabiki wako lini utamweka rasmi mpenzi wako.
Sitowahi kumweka rasmi mpenzi wangu, hatawahi kuonekana,
Hata kwa bahati mbaya.
hata nikiolewa mpenzi wangu hatawahi kuonekana, kwa sababu hata hao ambao wana post pictures zao za harusi na waona sana wanakuwaga na furaha, it's a one thing, lakini baada hapo kwa mtu maarufu ama mtu anajulikana, watu wanaanza kumzodoa, alikuwa sijui nani nani bwana yake, mume wake alikuwa, it's not good. So mimi nimejifunza sana na vitu kama hivyo ambavyo naviona kwenye mitandao ya kijamii kwamba mtu ukishafanya hivyo, yani unakuwa very disappointed. So mimi sidhani kama pia nitaweza kuweka hivyo. Ikinibidi nikijisikia labda nikiolewa tena huko kwenye harusi nitaweka, kama sitojisikia mtaona kanzu tu na kibarakashe.
Nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Poa poa.